Wanangu, umeshinda. Chakula cha kanisa hili huwa ni chakula ambacho shetani huwa kinamaliza dakika zilo, anakwisha na wachawi wake wanakwisha. Huwa ni dakika zilo kwa jina la Yesu. Piga makofi matatu. Bwana asifiwe. Yaani kuna chakula ukihubiriwa, kuna injili ukihubiriwa, unaona kabisa kwamba hebu kumbe, acha waje wambea, acha waje waongo, acha waje. Yaani unaona kabisa ya kwamba kumbe mimi sio wa kudhibitiwa na hawa, mimi sio wa kurudishwa nyuma na maneno haya, mimi sio wa kukataza kusali na mwanaume wa kufa. Yupo mwanaume anaitwa Yesu, yeye anaitwa ni mume wa wajane, ni baba wa yatima, ni faraja ya watu waliovunjika moyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu akakamata. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura 28 na mstari ule wa kwanza, unaona habari za Yesu akiwa kaburini huko mitaani, wambea wanatamba mitaani, wanagonga chairs ya kwamba yule aliyesema Mungu leo yuko kaburini. Nakwambia wataalamu wa kupika chipsi walipika, wanasherekea. Hata wewe huenda kuna watu wanazani wamemaliza, wanazani wamekuwa, wanazani wameharibu mji wako. Acha watambe mitaani. Jioni ya leo ni jioni ya Bwana kukuheshimisha. Anaenda kukutoa kwenye kaburi la maskini, kaburi la kutokuzaa, kaburi la magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wapiga makofi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaburi la Yesu, hata marafiki wote walikataa kukaa pale kaburini, wanafunzi walikataa kukaa pale kaburini. Huenda tatizo lako marafiki, umejaribu kuwaomba ushauri, ila wanaambulia kukuzomea na kukutangaza mitaani pengine. Ngoja nikwambie, Yesu alibaki peke yake kaburini. Ulipofika wakati wa kutoka kwenye lile kaburi, huwa inatokea nguvu ambayo haitoki kwa wanadamu, haitoki kwa watu uliowategemea. Alishuka malaika, alishuka malaika, hujanielewa? Atashuka malaika jioni ya leo, atashuka malaika, atashuka malaika, atashuka malaika, atashuka malaika, atashuka malaika. Haleluya, Bwana asifiwe. Alishuka malaika, lile jiwe lililokuwa limefunika lango la kaburi likaviringishwa. Ngoja nikwambie, kuna kitu kimeziba baraka zako, kuna kitu kimeziba muujiza wako. Huenda mmeo ameziba baraka zako, anakupiga vita kwa habari ya imani hii. Unaambiwa maneno ya kukata tamaa. Huenda watu mitaani wanakutangaza vibaya, tofauti na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Yesu alinyamaza, akawacha wafanye wanayotaka. Acha wakutangaza wajuavyo, acha waseme wanavyojua. Hata mimi nimewahi kupita kwenye dhiki, watu walisema maneno mabaya, nikaitwa majina ya kila namna, nikaitwa mzururaji asiye na makao, nikapewa kila jina ambayo unalolijua wewe. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, leo ninaitwa vingine, leo naonekana vingine, leo nina majina mengine. Ongeza makofi kwa Bwana. Huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu. Matendo yake yanatisha kupita kawaida ya kutisha.